SafariYaWafuke. Hii ni sehemu ya pili ya simulizi ya kweli kabisa ya Edward Nyaswa Tadeo, na leo nakusimulia haya. Japokuwa anasema yamepungua, ila bado yanamtesa sana, ili na wewe ujue kila jambo linalotokea maishani ni kwa sababu ya muda, matukio na sababu zenyewe, na ni mwiko kukata tamaa. Jina langu ni Leonard Peter, inaletwa kwenu na RK Simulizi. Karibu nikusimulie. Jina langu naitwa Edward Nyaswa Tadeo. Nimezaliwa mwaka 1970 sehemu moja huko wilayani Urambo, tarafa ya Usoke, kata ya Ugala. Hebu ngoja niendelee kwanza pale nilipoishia. Hatimaye maisha yakasonga na nikatimiza miaka 14. Cha ajabu na cha kutia mshangao ni kipindi chote toka bibi yangu anichukue ni miaka 2, sikuona aina yeyote ya ndugu kuja pale isipokuwa majirani zake bibi pamoja na wazee wenzake. Tetezi za kuwa bibi yangu ni mchawi zilizidi kuniumiza kichwa. Tena wengine walienda mbali zaidi na kusema mimi nashirikiana na bibi yangu katika masuala ya kishirikina. Hilo swala lilinifanya nianze kumchunguza bibi yangu kificho kama ni kweli au la, lakini sikufanikisha chochote wala kumshuhudia. Na nilikuwa nikisikia tu stori kutoka kwa watu kuwa unaweza kuishi pamoja na mchawi lakini usijue kuwa yeye ni mchawi kutokana na madawa anayotumia kuangia. Pia wachawi wanapowanga hawaonekani kwa macho ya kawaida mpaka mtu awe na madawa ya kienyeji au awe mganga tena mwenye uwezo sawa na yeye. Mwaka mmoja baadaye, nakumbuka kuna siku moja mama yangu mdogo alitoka jijini Mwanza, ambaye alikuwa kazaliwa tumbo moja na marehemu mama yangu mzazi. Alikuja kumsalimia mjomba wangu ambaye ni kaka yake, ambaye alikuwa akiishi kijiji cha pili na kile tulichokuwa tukiishi mimi na bibi. Alipomaliza muda wa kukaa pale, aliaga ili aondoke bila kuja nyumbani kumuona bibi, lakini mjomba alimsisitiza apite ili kutujulia hali mimi pamoja na mama yake mzazi. Alipokuja nilifurahi sana, na yeye alifurahi sana aliponiona nimekuwa, kiasi kwamba alitamani aondoke na mimi. Mimi kusikia hivyo nilifurahi sana, lakini bibi yangu alikasirika, yani hakutaka mimi niondoke pale, na kuzisukumia lawama nyingi kwa mwanaye kwa nini hakwenda kipindi chote hicho. Jambo hilo lilileta kizaazaa mpaka ndugu wote wakalazimika kukaa kikao. Mwishowe niliitwa mimi ili nitoe maamuzi ya mwisho kama naenda na mamdogo ama nabaki pale kijijini na bibi. Kutokana na kusikia tu jiji la Mwanza midomoni mwa watu kuwa pazuri na kuna starehe nyingi, nilipata shauku ya kwenda kujionea mwenyewe. Hivyo niliamua kukubali kwenda Mwanza. Bibi alikasirishwa sana na uamuzi wangu, lakini hakuwa na jinsi, hivyo alikubali tu mimi niende. Hatimaye safari ilifuata siku ya pili yake. Nakumbuka tulilala kwa mjomba usiku ule wa safari, kutokana na mamdogo kumuogopa sana bibi yangu, japokuwa alikuwa mama yake mzazi. Safari ilikuwa ndefu kutokana na ugumu wa usafiri kipindi kile. Nakumbuka tulifika Mwanza salama na maisha yakasonga na miaka mingi ikapita mpaka nikafungua biashara yangu ambayo ilinifanya nimsaidie mama mdogo matumizi ya pale nyumbani. Siku moja ilikuwa Jumamosi, mwezi wa pili mwaka 1994.
mida ya saa 10 jioni. Kipindi hicho nilikuwa nimetimiza miaka 24 na ni miaka 10 tangu niondoke nyumbani kwetu Wafuke. Siku hiyo tulipata simu ya msiba kutoka huko nyumbani Ugala kuwa baba mzaa mama, yani babu yangu, amefariki ghafla kutokana na maumivu ya kichwa. Ilitushitua sana, tulipanga niende mimi. Hivyo siku ile ile nilienda kituo cha mabasi kukata tiketi ya kesho yake. Nakumbuka basi lilikuwa moja tu la kuelekea mkoani Tabora na lilikuwa limejaa. Hivyo kutokana na uzito wa matatizo yangu, niliongea na mawakala wa basi hilo na wakanielewa, japokuwa sikupata siti. Hivyo nililazimika nisimame mpaka kufika Tabora. Nilifurahi japokuwa ilikuwa ngumu sana. Usafiri ule ungenifikisha Tabora mjini, ambapo huko ningebadilisha gari na kupanda gari linalopita Urambo, kisha nishukie Usoke. Hapo ningetafuta usafiri wa kwenda Ugala au Uyumbu, yani sehemu yoyote ile ambapo msiba ulipangwa. Maandalizi yalianza na nikakamilisha mipango jioni ile ile. Ilipo timu saa 12 jioni, niliamua kwenda nyumba ya jirani yetu ili kukutana na rafiki yangu John. John alikuwa kijana wa makamo yangu na alikuwa anapenda sana starehe, na ndiye aliyenifundisha kwenda kujirusha katika kumbi mbalimbali za starehe huko Mwanza, mara Nata, mara Nyegezi, yani popote pale ambapo tungenusa harufu ya pati, basi kadi zingetuhusu. Wakati mwingine tulilazimika kupati hadi usiku wa manane na kulala kwa John, kwa kuwa niliogopa kumfunguza mama yangu mdogo. Nilipofika kwa John siku hiyo, nilimkuta kaketi nje ya chumba chake. Aliponiona tu akatabasamu. "Vipi babu?" aliniuliza John. "Poa, mambo vipi?" "Safi Edu, haupo sawa leo eh? Mi nakujua kweli John, na msiba ndugu yangu," nilimjibu kwa masikitiko ya dhahiri. "We nani tena?" "Babu yangu, na hivi nimekuja tu kukuaga rafiki yangu. Kesho safari inaanza." "Poa, safari njema babu, tupo pamoja," alinijibu John, na nikaondoka zangu na kumwacha pale pale alipokuwa ameketi, huku macho yake yakinisindikiza kwa heri. Njiani nilikutana na tukio la ajabu sana ambalo sikuliamini kabisa. Kwenye kona ya nyumba moja ilikuwa jirani yetu, nilimuona mtu kasimama muda mrefu sana, tena anafanana sana na marehemu babu. Nilishtuka na nikaamua kumfuatilia. Nilipojaribu kwenda hakugeuka nyuma, ila alizunguka upande wa pili wa nyumba ile. Nilipomfuata sikukuta mtu, yani alitoweka katika mazingira ya kutatanisha. He, niliishia tu kushangaa, kwani sikuwahi kuona mtu akitoweka mbele ya macho yangu. Nilizoea kuona kwenye filamu tu mambo ya kichawi, lakini naanza kuyaona. Niliporudi nyumbani nikamkuta mamdogo yupo jikoni anaandaa chakula cha usiku, pia kingine kwa ajili ya safari ya siku inayofuata. Sikumsemesha, nilipitiliza chumbani kwangu. Nilipoingia tu chumbani nilikuta mabadiliko makubwa. Kwanza kulikuwa kunanuka harufu kali ya madawa ya kienyeji, pia joto lilikuwa si la kawaida. Hii ni RK Simulizi. Tukutane tena katika sehemu ya 3 ya simulizi ya kweli inayoitwa Safari ya Wafuke. Jina langu ni Leonard Peter. Kwa maswali, maoni na ushauri, usisite tuandikie. Asante.